Shoga, unaingia kwenye familia umejipanga, una ubavu.
Uswazi oye, twende sauti za Uswazi. Uswazi kuna kicheko, Uswazi kuna vilio.
Maneno gani ya mbele ya wageni? Kwani huyu wewe umesikia mpiganaji?
Kwani naongea na wewe au shobo? Hivi mbona unapalopa sana?
Sio wewe ndo una kelele sana mwanamke wewe bwana wewe.
Wewe mzee, una mambo una mambo ya yaani nitakupiga mbele, yaani
Wewe kwani wewe mgeni kaja leo. Tayari unataka kuongeza mwanamke wewe. Mwanamke wewe.
nitakutibua.
Wewe.
Yaani unajidai mdogo kaondoka wewe.
Wewe ufanya asali kazi wote nini? Nini?
Wewe.
Wote fanya nini? Wote fanya nini? Mimi uzio mbavu. Unaniona hivi?
Kwa ubavu gani?
Unaona kabisa.
Kwa ubavu gani?
Moto usiozimika, ni gumzo la Uswazi. Leo ni rafiki, kesho anakuwa adui. Moyo ukidanganywa, macho hujuta baadaye. Vurugu mtaani, maneno yaishi, lakini ukweli mwisho wake haujifichi. Hoya, hoya, cheza usikae, visa vinaendelea. Uswazi haisinzia, sauti za Uswazi, kila siku ni moto. Sauti za Uswazi, kila kona ni show, kona bangili, kila moja na story za kutazama.
We mwanaume wewe. Hakuna umeniachia nini? Umeniachia mbao mimi nikale mbao au mimi nikale polisi, nikale magereza. Wewe sikiza nikwambie. Naomba twende nyumbani sasa hivi ukaniletea mihela ya kula. Niwahi haraka sana. Yaani umekuja hapo umeamka umekaa kaa kama taila. Ah, haraka twende.
Twende! Sauti za Uswazi, sauti za Uswazi.
Ama hakika nimefurahi sana kwa muda wako, lakini pia hata kwa penzi lako. Yani nilikuwa nahisi kama niko kwenye sayari nyingine. Na ndio maana nilikuwa nakumbusha yale ya zamani yale. Ya zamani zamani. Nimeenjoy sana ya. Sasa lakini nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba simu zipungue tafadhali. Yaani muda ambao niko nyumbani simu zifanyaje? Zipungue Sasha.
Kwa hiyo mimi sina thamani kwako?
Hapana, simaanishi kwamba huna thamani. Wewe tena. Wewe tena kwangu. Thamani unayo ya kutosha tu. Sema utakuwa umenilinda sana. Unajua yule ni mke wangu eh. Kuna namna mimi natakiwa ni muhendo nikiwa pale nyumbani mdanganye vitu kama hivyo.
Kwani mimi na mke wako mwenye unayempenda sana na?
Sauti za Uswazi. Uswazi kuna kicheko, Uswazi kuna vilio, mapenzi na usaliti, kila siku ni milio, siri zimejaa mtaani, kila kona kuna
Ah, shemeji, sio busara kumdhalilisha mwana mbele za kazi hapa hivi.
We koma wewe. Wewe uliona heshima ndo hela. Sikiza nikwambie wewe. Ngoma sio yako usivalie kibwebwe. Koma na ujishikilie adabu yako.
wanadanganyana, mama ngoma huvutia kwake. Sauti za Uswazi, moto usiozimika. Sauti za Uswazi, katika na uongo, furaha na machozi, mateso ni gumzo la Uswazi. Leo ni rafiki, kesho anakuwa adui. Moyo ukidanganywa, macho hujuta baadaye. Vurugu mtaani, maneno yaishi, lakini ukweli mwisho wake haujifichi.
Salama vipi?
Safi. Safi shemu.
Niambie.
Poa. Za huko nyumbani?
Salama, salama, salama.
Dada anaendeleaje?
Eh? Unasema?
Dada umemwacha nyumbani?
Ah, cha mambo ya Uswahili bana wewe. Wewe umeona watu wamesimama unaanza kuuliza maswali mengi bana. Nishakwambia salama salama. Ah, vipi bana? Hebu nenda bana.
Ah, samahani, lakini sijauliza kwa ubaya.
Bana mimi nitakupiga jiwe wewe. Sawa, nitakupiga jiwe. Toka bana, toka. Toka bana hapa. Suzi. Nitakupiga jiwe. Ona manywele yake ya kuoza.
Baby, kwani huu vipi?
Ishakuwa shida hapo, wewe nenda nyumbani. Sawa?
Basi sawa.
Muda kupiga simu unaujua.
Saa 2.
Si unaona ameenda kusimama kule, anataka asikie au aone tunafanyaje. Wewe nenda.
Nataka aone mpaka tunachokifanya.
Wewe nenda. Si nilikwambia?
Basi sawa, ikifika huo muda uhakika.
Nikwambia. Angalia kwanza, si nilikwambia? Nenda, wewe nenda.
Mapenzi na usaliti, kila siku ni milio.
Afadhali hata shoga yangu nimekuona.
Vipi, mbona kama uko juu juu sana? Una shida gani?
Manake kwani mumeo na yule mzazi mwenzie wamerudiana?
Wanadanganyana, bamba ngoma huvutia kwake.
Kurudiana? Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Hebu naomba unijibu kwanza. Nakuuliza, wamerudiana?
Hawajarudiana.
Nina ubuyu shoga yangu, yaani ubuyu wa pilipili.
Hapo ndo napokupendea. Lete mama.
Nikwambie, lakini usiende kuambia kama nimekwambia mimi. Umeelewa? Sawa. Nimekutana nao kule, wameshikana mkono,
Visa vinaendelea, Uswazi haisinzia, sauti za Uswazi, kila siku ni moto, sauti za Uswazi, kila kona ni show, kona bangili, kila moja na story za kutazama, hutaki kuondoka, sauti za Uswazi, sauti za Uswazi, mapenzi na uongo, furaha na machozi, kila episode ni gumzo la Uswazi.
Sabla. Lakini una uhakika hiyo pesa hatoiona?
We! Hapo kwenye pesa hapo hawezi kuona hata 50. Hivi unajua mimi najua kutunza hela wewe?
We. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Unajua mimi binafsi kwanza ninavyokuwa nayo najisikia raha. Nadhani natambua hilo. Ila kitu kimoja na kuomba sasa hivi unavyoishi naye, naomba uishi maisha ya kikatili.
yaani wapo wanacheka, wanafurahi wenyewe.
Wewe, yaani unamaanisha mume wangu mimi na mtalaka mwenzio umemkuta barabarani?
Mume wako wewe ambao unamjua wewe, huyo huyo unamjua wewe, ameshikana na huyo mzazi mwenzie, wanatembea barabarani.
Yaani sitaki kuamini. Hiki unachoniambia una uhakika nacho au na umesikia au umekiona?
Sasa mimi naweza kuja kwako nikaja nikakuletea ubuyu?
Tulia kwanza. Yaani kama kuna vitu fulani hivi umenipandisha hivi. Yaani kwanza umewakuta wapi kwanza?
Kuna njia moja kule mbele, kuna njia panda kwenda Matongoro, makuta huko wanacheka, mapenzi moto moto. Shogangu, pole,
Haiwezekani. Yaani hapa ninavyotoka hapa, huko huko naafata, naenda kuwashia moto ambao hawajawahi kuwashiwa. Yaani hapa ni mguu ninavyotoa hapa, ni safari moja kwa moja huko huko. Haiwezekani. Yaani mume wangu mimi eti asimame huko.
mapenzi moto moto barabarani, wewe umebaki nyumbani hapo unalia. Kwa heri.
Wewe nenda. Ila mi safari huko huko Matongoro na haiwezekani. Yaani huyu mwanaume ni ananichezea.
Kila kona ni show, kona bangili, kila moja na story za kutazama, hutaki kuondoka.
Sio unakuwa unampampa kila mara bwana. Vipi mimi hujapokuwa nimekuacha lakini bwana najisikia maumivu bwana.
Ash, alafu
Kwa hiyo unataka kuniambia haya matumizi ninayokupa haya ina maana niyapoteze pia, si ndio?
Wewe. Kwani ya matumizi unayonipa ni ya kwangu ama ya mtoto wako?
We. Matumizi ndio hela yote. Ka matumizi inakuwa hivyo. Huyo mtoto anakula kiasi gani? Na hiyo pesa ndio anakula kiasi gani?
Kwani havai?
Hata kama kuvaa nguo anazovaa hazieleweki.
Wewe mwana umekuwa na aibu basi.
Ah, sasa haina shida. Basi mimi napunguza kipimo sasa. Napunguza kipimo cha hela. Ila sasa nakuomba kitu kimoja. Ipo hivi. Mimi nashindwa kukupeleka pale getoni kwa sababu ya wazee wale. Unajua kuna kizee kile kidume kile mimi sikielewelewi. Kuna muda fulani tunapishana pishana, umeelewa eh? Kwa hiyo leo hii tukavaa mimi nikupeleke pale. Anaweza kachonganisha yule. Watu mkishazaa kiukweli kutengana na inakuwa ngumu. Sasa ninachokuomba katika hali unayoishi ya maisha nyumbani kwako, huwa unanikumbuka na mimi kupitia
Basi kuwa na aibu.
Ni gumzo la Uswazi. Leo ni rafiki, kesho anakuwa adui. Moyo ukidanganywa, macho hujuta baadaye. Vurugu mtaani, maneno ya
Yaani haiwezekani. Yaani wanafuata huko huko, nakwambia.
Visa vinaendelea,